Kasamalu, by the way, niko na exclusive interview na dada yangu Gigi Money. By the way, anawanyosha. Aliwanyosha 2024 na 25, moto ni ule ule.
It's Gibran on the beat.
Deja, deja, deja. Bosi ya mboka. Saidi Lugumi. Gigi Money. G Brown. Let's go. Mimi ni maji, usiponinywa utaoga. Chifu good love. Mkishindwa vita, jaribuni na kuroga. Yani lazima mlinywe, maana mmelikoroga. Pia utajiri sio duka, punguzeni na uoga.
Gigi, Mama Maira, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Happy New Year.
Happy New Year to you, my sister.
Happy New Year, bro.
Okay, sawa. Nimependa ulivyopinduka kwanza kwenye muziki. Unajua bolingo yako ya Sebene si ni bolingo muziki wa Kongo by the way.
Sebene. Yeah.
Sikutegemea Gigi, unajua.
Weza mimi nyimbo hata video haijatoka nishapata show Libya, Egypt, Congo. Yeah.
Karibu lazima upate, tunajua.
Asante kaka.
Noma sana.
Mungu anatenda.
Yeah, watu wengi umewa surprise. Hatukutegemea kama ungeweza kuimba muziki design hile Gigi.
Yeah.
Idea ilikuwaje na
Idea ni hasira. Ukishakuwa na hasira, hasira zinampelekea mtu kwenye kufanya lolote. Ukishakuwa na hasira yani, hasira zina hasara. Mimi kwenye chuo cha hasira na hasara, mimi peke yangu ndo nilihitimu. Watu wote walifeli kwa sababu ukishajua hasira ni hasara, inaweza kukufedhehesha, inaweza kukuharibia. Kwa hiyo unaitumiaje hasira yako? Mimi hasira yangu naweza kuifanya ikaniingizia hela, ikanibadilishia mood, ikanipa furaha. Lakini watu wengi walivyoingia chuo cha hasira, na walijua hasira ni hasara, hawakuweza kuhitimu. Peke yangu nilipewa shahada. Una ndevu hadi kwenye.
Okay, sawa. By the way, kwa ile ngoma tulivyosikia mule ndani, kwanza kama kuna mtu alikuwa na adui pembeni huko kashanyoshwa adui.
Yeah.
Ana play tu jirani anasikiliza.
Ni nyimbo ambayo sio kuhusu mimi, ni mtu yote unahisi anakutendea ubaya au anakuishi ubaya, inaweza ikamfaa. Sababu dunia tunaoishi, wabaya wetu hawezi kutoka Mombasa, hawezi kutoka Kenya mtu aje kuchukia wewe kakaangu. Ni watu tunaokula nao, tunaishi nao, ni marafiki zetu, ndugu zetu, ashakum tunaoita ni kaka zetu, dada zetu au familia. So ni ngumu mtu kukudhuru kama hakujui. Kwa hiyo watu wakikujua thamani yako wanatamani kuishusha, na mtu anataka kushusha thamani yako aache kuhangaika, aache kukuandama. Na mtu ambaye anajua bila wewe haendi, aache kukudhalilisha kutokana ili aaminike yeye. Lakini ngombe kitu, hizo nafasi hatutoe sisi, hatoa Mungu. Mimi mwenyewe sijui kwa nini nagombana nao.
Unajua mimi kuja kushangaa kitu kimoja wakati Sekeseke linaendelea, kuna dada mmoja alitokea tu from nowhere, alivaa mziki ambao ulikuwa haumuhusu. Mtu kama huyu unavyojua kwa categories ni mtu wa namna gani duniani kuingilia vita ambazo hazimuhusu.
Shamba tu. Watu wengine wa shamba. Unajua kuzaliwa mjini pia sio ujanja. Kuzaliwa mkoani pia sio ujanja. Yaani ushamba ni pale unapojaribu kumuonyesha mtu mimi ni mjanja. Kumbe unavyozidi kujaribu ndio unajionyesha wewe ni mshamba. Unanielewa? Sababu mtu kama anafanya kitu kwa ajili yake, hana haja kumwaminisha Instagram, hana haja kujisifia. Mimi kama kuna kitu amekiongea chochote akijaniuma chochote nahisi kwa sababu hawanijui.
Katika vyote ambavyo wamezungumza.
Hamna ananijua pale. Pale walikuwa vya wangu, sio wengine hata siwajui pale. Yaani it's just people wamepigana simu wakaamua waende viral. Hivi imagine mwanangu anavuruka pale. Mimi kama nina ule muda bado. Mimi ni mjinga, mimi sio mjinga. Kwa what I can kill this all. Nyimbo, music has a power, muziki una nguvu.
Na wamenyamaza unajua.
Yaani nikwambia tunawanyosha kwa sababu kama sikunyosha, kwa nini unahangaika na mtu ambaye hana shida nawe? Yaani mimi wewe una hela sawa. Kwa nini mimi nahangaika nawe mafanikio yangu? Yaani kope zinabiduka hizi, jamani, hizi kope zinabiduka. Hizi kope mnatuchaji hela nyingi ila zinabiduka. Umenielewa jamani? Yaani wewe una hela, si ndio? Mimi nina hela. Kwa nini mimi nakuja kuhangaika na mtu ambaye ana hela?
Si ndio hapa kama una hela tajiri.
Wewe tajiri hela yako inakusaidia na kuingiza, let's say like you are living the best life. Ni kitu ambacho Mungu akubariki, right? Wewe kwa nini usimtendee Mungu mema au kaenda kudili na watu wenye uhitaji? Mimi sina uhitaji wa maneno wala hela. Sina uhitaji wa duka wala biashara baby. Hiyo ilianzia kwenye kuniforce, usiniforce. Mimi nimebarikiwa kipawa na Mwenyezi Mungu, navoishi na survive, wewe hujui. Isikute ukipewa maisha yangu dakika 5 unayashusha chini ya moto. Umenielewa? Mimi chochote ninachokipata sasa hivi nishapitia vitu vingi, I grind it, now it's time to eat my succeed, my success, my blessing. Kama kuna kitu nafanya sasa hivi zaidi ni kumtumikia tu huyu Mungu, hamna kingine. Ndio kinachowachanganya. Sasa mimi baby unapambana na God last born here. Just know that.
Kipenzi cha Mungu, kiziwanda.
Mimi unajua ni nini? Kipindi imetoka video ile mbaya, sitaki kusema najitetea au ni nini.
Ili ni drain, ili nichukua. I wanted to kill myself. I wanna die. Lakini ni Mungu amefanya niko hapa. Na Mungu akaniuliza, wewe unaona aibu ya nini? Ni makosa yako, ni makosa ya Adamu na Hawa. Ndio walokula tunda kaona aibu. Aibu ya nimekuumba hivyo. Mimi nimekuumba hivyo mtupu. Kwa wewe ni kwamba utasema utazivaa, ila ukifika ndani utazivua. So there's nothing can change me. Hakuna kitu utakiona. Una sana sana washa VPN, nenda Google. Kwa mambo moto zaidi unayohisi unayaona. So it's just like unataka kuishi maisha kwa sababu watu wanataka uishi hivyo, au unaishi kwa sababu wewe mwenyewe unajua ukiishi hivyo inakusaidia. So I'm living my life.
Okay, sawa, nice. Vizuri. Nimependa kitu kimoja kwa kweli kwamba huwa unajiamini by the way. Kuna kauli moja ushawahi kusemaga zamani kwamba moja ya kitu ambacho huwa unajutia ni kusaidiaga watu. Kwa sababu mara nyingi huwa nakudisappoint. The same
No, mimi najutiaga, lakini kuna muda siwezi kujutia. Unajua kwa nini? Kwa sababu hiyo kusaidia pia sidhani kama mimi nasaidia. Ni Mungu anakupa neema afu na wema ndani yako unawatendea wengine. Kwa sababu mimi pia nimebarikiwa babangu. Sijazaliwa tu huko nikatoka huko eti nikawa GIGY Money. Wewe nimepitia vitu vingi ambavyo tukisema kama Yesu amesulubiwa mara nyingi, amepitia mambo mengi, amekufa, akafufuka, akafa tena, akapigwa misumari, yote kwa ajili ya binadamu. So who am I to just judge binadamu? Binadamu amewashindwa Mungu na ametuumba kwa mfano wake. Jua hivyo. Kwa hiyo binadamu baby, yaani binadamu ni binadamu kubwa babake. Yaani binadamu ni binadamu, anauma. Binadamu unamlisha chakula, akimaliza akishiba, anakuja kukunyia mlangoni kwako. Binadamu unamnunulia pombe, akilewa anakwambia sikiza kwambie. Wewe niwezi baby. Binadamu kwa sababu hiyo ni mentality yake ametengeneza. Huwezi kuibadilisha. Hata kama umpendi ni binadamu, huwezi kumfurahisha, huwezi kumridhisha, huwezi kumfanya binadamu awe chini yako babangu. Atakuita tutajiri boss. Siku usipompa unaweka shafulia huyo. Kashaishiwa. Nimemwomba 50,000 tu hajanipa, anasahau jana alikomba 200,000, juzi ulichukua laki. Kuna muda ulitaka kodi, ila binadamu ukamnyima ice cream tu. Kitu kidogo unaninyima, yaani anasahau. So huyu binadamu, mimi nimefanya mema napita zangu babu. Maisha yenyewe haya mimi sijui nakufa lini unajua. Yaani kama kuna muda wangu uliobaki mimi ni kufanya sala, toba. Sababu Yesu pia kafa na miaka 30 na kukumbusha wana wa Mungu. Yes. Don't think like una muda sio nikizeeka ndo nitatubu nitakuwa na mabaya mwezi wa Ramadhani. Just one month, I beg. You wanna follow God, follow God. Na wasubiria mwezi wa tatu nione mabaya yenu. Sio mapya, sio yale yale. Sababu waongo.
Kuna watu ni waongo sana tuna.
Wanafikiria sio akifanya hivyo. Mwingine anaolewa eti kwa ajili ya uji wa Ramadhani, eti kwa ajili naoa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani nakuja naishi na Bwana.
Hata Mungu hawezi bariki hiyo ndoa yako.
Are you okay kwanza? Are you okay? Are you sawa? Are you nifa? Mniache.
Okay, sasa tumalize na ile la mwisho. Kwenye ngoma yako umemtaja brother Saidi Lugumi. By the way, ni mtu wa namna gani kwako Saidi Lugumi?
Yeah, that's my brother, ni kaka yangu. Lugumi ni kaka yangu, ni mpenzi wangu, ni rafiki yangu, ni tajiri yangu, ni mtu ambaye ananiweza kunionea huruma mtoto asinionee. Unaweza kusema hivyo. Ni mtu ambaye anaweza kunikataza kitu na nisifanye. Ni mtu wa karibu, nampenda sana. Sana sana, Mungu ananisikia, nampenda sana Lugumi. Popote ulipo Saidi Lugumi, my baby, my honey, mimi I love you so much brother. Sababu he changed me, he helped me. Kipindi hata hicho video hakuna mtu ataka kuongea na mimi, lakini Lugumi he call me and sit with me like tena ananitania ila umesambaratika. Unajua sasa it's just like I love this guy. He's so him. Unajua mtu ana maisha yake lakini bado ana moyo. Kwa hiyo whatever who you are, haistopishi wewe kusaidia watu. Lugumi every Saturday watoto yatima wanakusanyana. Wawe wa nchi hii, wa nchi hii kila Jumamosi. Haijalishi yeye anapitia nini, lakini kila Jumamosi anatoa sadaka. Na akaona haitoshi, amejenga vituo na vituo na magorofa ya watoto.
Hapana dini, achagui dini, yeye anasaidia.
Hachagui dini. Yeye ni Saidi, na ukisikia hivyo unaelewa Saidi ni dini gani, lakini haangalia ni msaidi. Mimi kwani mimi si Mkristo?
Ila unaishi na watu wote poa. Yes.
Jamani, mimi pale siendi kama Mkristo, siendi kama kwa Kasaidi. Mimi naenda kama honey baby, okay? And I'm very last born person. Napenda kupendwa, napenda mtu ananipenda na namheshimu mtu ananijali na namjali pia.
Pia kwenye nyimbo yako tumeona pia umemtaja Chief.
Na wa kwanza
Chief Godlove pia ni your brother.
Chifu sasa si nimemjua huku pia wote tulio kwa Lugumi huku watoto wake kwa faza pale.
Okay.
Chifu unajua pale anajifunza aje kuwa tajiri kama Lugumi. Sijajua atafika, ni mambo ya Mungu sana.
Lakini pia ni mshikaji wako.
Ila juzi amenikera, nimemwomba hela hajanitumia.
Atakuwa labda yuko Mbeya, mambo ni mengi kwa.
Yuko Dodoma. Yeah, yuko Dodoma huko, sijui kafuata.
Ah, okay.
Mfuata nini kwanza huko Dodoma? Unajua chifu anaekaeka. Hivi ile magari anavyozunguka nayo sita. Jamani kuna vitu vingine ushamba, lakini ndio hivyo tutafanyaje?
Ndo tajiri tena.
Tajiri una ushamba basi. Basi ushamuona Lugumi anazunguka na msafara datu.
Okay.
Lakini ni good guy pia kwa kweli.
Wote good guys yao, ila tu maisha yao hayafanani baby. Yaani ukweli ukweli nitasema. Huyu anafanya ushamba, huyu anafanya ujanja. Ujanja ndio hela yake, anaenda kuwapa watu ambao wenye uhitaji.
Huyu anavimba nazo.
Huyu anaenda kuweka sheli mafuta, anatembea mlimani mzee. Sasa unamjua kakangu, wewe chifu achana na chifu ni Mnyakyusa kama mimi, ni moto ule. Muone je muhaya mwingi Mnyakyusa kwenye mambo.
Kumbe.
Wewe Mnyakyusa anapenda sifa wewe, akinunua kitenge kipya uje kusalimia kila mtu na miluzi. Lele. Hata good love nunegele la lena ndani. Ah, mimi namuelewa kaka, mwache.
Mwacha tumie, lakini watu wamehaso.
Ameaso vipi sile iko neka vibao mwanzo. Sasa hivi kama kapata kweli mwacheni. Kikubwa tu kwamba mtu akibarikiwa tusichukiane, kwa sababu sio rahisi kupata hata hizo baraka. Kama anayo ana anaiba ni yeye. Kama sisi tunataka kujifanya ni serikali au polisi au Mungu ndo tumuingilie, lakini kama anaishi na baraka zake, analipa kodi zake za Kitanzania, ana maisha yake, hajamuibia mtu, hajaua. Dhambi ambayo Mungu alisema hatosamehe ni kutoa uhai ambao kautengeneza yeye mwenyewe na kwa mfano wake mwenyewe. Chifu hajaua. Ni hivyo tu, amenikwaza. Mimi nikimwomba mtu naomba milioni 2 naomba itumwe.
Kwa wakati.
Sijazoea eh. Mwaka 10 ng'ombe hata milioni 50 anakuwekea kwa wakati. Sasa akitaka kuwa tajiri hivyo, ukiomba mbili mbili toa, usiona kaka muda mrefu hivyo, mimi nimekasirika hatari.
Sawa. Tumalize na hili la mwisho, clip yako ile uko na mtumishi Irene Uwoya. Leo imetrend. I think utakuwa unajua wewe mwenyewe.
Sijui, lakini mimi nimepokea
Imetrend sana. I say no man.
Mungu na nataka nilisifie jina lake. Kama naweza kuwafanya wasichana wote mkanunua vipini mkatoboa pua, mkanunua mawigi ya kijivu. What about to praise the Lord? What about kusimama pale mbele? Mimi ikifika muda wa kutubu dhambi zangu nitatubu. Ikifika muda Mungu atanipeleka. Mimi I really talk to Irene, lakini Irene kweli ni kama labda akifikia stage ya kuamua kuwa prophet shikani, kwa sababu anamsikia Mungu sirini na anampa ujumbe wa mtu mwingine. Kama mimi amenisumbua miaka 3, nikisema usumbufu kwa mwanzo, ilikuwa nahisi kama ananisumbua. Gigi nimekuota tena, Gigi Mungu anakuita, Gigi mtumikie Mungu, mdogo wangu fanya hiki. In a way wewe unaweza ukachukulia kama kiki kakangu, ukachukulia kama una ana shobo huyu. Huyu ananidanganya huyu. Wengine wanaenda kuomba ushauri, mtu akamwambia, wewe lini? Watu wanataka tu mkajiuze. Uko namba nyinyi jamani. Imagine she change. Irene tunayemjua Madubai akina Aristotle tukiakia amemzunguka mama wetu. Did you see it? Kwa nafikiri ile maisha ni rahisi sana au ni magumu sana? I'm telling you, ni shetani tu kimkaribisha unaishi vipi?
Okay.
Chapo mimi mwenyewe sasa niingie klabu hivi na nyima pombe. Ila nikiwa na shida ya kodi hakuna mtu atanipa au hela ada. Nakwambia.
So umeona pia hata changes za mshikaji wako, alikuwa mshikaji wako AGREY pia, changes zake.
Yeah, nimependa mimi sana. Naweza kusema hata anaweza kuwa ni mmoja inspiration. Mimi namjua AGREY kwenye njia nyingi. Nimependa na support anachokifanya, na mimi pia niko kwenye huo mlolongo. Mbona tukiwa mabadi bedi geli mnatupenda, lakini tukiwa wacha Mungu watu hawapendi, which is very bad in the society. Kuna muda tunaogopa kumfuata Mungu au kuonekana wewe binti mlokole. Mimi mtaniona na vicrop top yangu kama itapendeza jamani, lakini about Mungu mniachie mwenyewe. Mimi ndo niloitwa, mimi ndo naimtumikia, mimi ndo naamini uumbaji wake, na mimi ndo naamini yupo. Kama wewe unaamini hayupo, endelea na kipala chako baby. Ukakutana naye utakota dread. Nipo hapa. Oh.
Pia hongera bwana kwa shemeji yetu, ana mambo mengi.
Ana mambo mengi na niko hapa, yani unaona kama nikiwa sana nataka kuondoka. Naenda airport.
Naenda kumfuata.
No kumfuata, atanguliza mizigo na usafiri.
Tunaenda Libya.
Yeah, no, actually ninaenda kutambulishwa huko ni Egypt, ila nafuata Libya pia.
Anaka Egypt.
Yeah, yani unajua a lot of news will come for haters. Afu alisema Gigi apati ubebe. Maana nani?
Huyu nani? Yaani